Igice cya 4
Sura yake ya 4 mstari wake wa 20.
umurongo wa 20. Imana ibaheze.
Mungu na wabariki.
Tugomba kuvuga kuri worship.
Tunataka tuseme katika kusifu, kuabudu,
Worship, kuabudu. Tugomba kuvuga kuri worship iminota mike cyane.
kuhimbaza katika dakika ndogo sana.
Worship, guhimbaza, kuabudu, kuadore.
Kuabudu, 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 kuabudu.
Zatabatizwa mahali nico nyene.
Amen.
Worship ni ijambo ry'icyongereza
Kuhimbaza ni neno la Kiingereza, sote tunalisema.
twese twama tuvuga. Tugiye mu nsiguro y'amajambo
Tukiingia katika kutafsiri maneno,
dushobora guca dutanga solution tutarigisha.
tunaweza kupana solution wakati ya fundisho.
Tugomba tugende icyo biri bivuga.
Tunataka tuende katika yale ambayo Biblia inasema.
Worship ariko guhimbaza
Guhimbaza, kuabudu,
ifise insiguro zitandukanye mu madini atandukanye.
yuko na tafsiri tofauti kutokana na dini tofauti.
Iyo abayisilamu bavuze worship
Waislamu wanaposema kuabudu,
baba
wanakuwa wanasema
bavuze kiriti.
kilt,
Sikura ngo ujya mwanya wose wo gusenga ni worship.
ibada, ule muda wote wa kuomba kwao ni kuabudu.
Hariho abahindu
Pana Wahindu wakati wanaposema kuabudu wanakuwa wanasema
iyo bavuze worship baba bavuze adore. Muca mwumva ko iryo jambo rikora mu madini yose.
unasikia kwamba hilo neno linasema katika dini tofauti.
Burya gukora ikintu kutariko
Hivyo kufanya kitu isivyo ndo vinamaanisha hata kukosa kufanya.
nico kimwe no kureka kugikora. Nayo ifarini yera
Hata kama farini ni nyeupe, ukisonga ugali haukufanya vitumbua,
niwayicumbamo ubugari ntiwakoze ibitumbura, ariko kandi urashobora kuribwa
lakini pia unaweza ukavila tena vinabaki vyeupe.
kandi bukera. Naho coka yera
Hata kama chokani nyeupe, ukisonga ndani ugali sio chakula.
niwayicumbamo ubugari si imfungurwa. Alors worshipinga ukutariko
Kuabudu visivyo unaweza tuma hata unaachia.
ushobora kufuma ubireka. 4:20
4:20
dusoma amajambo ya Kristo.
Tusome maneno ya Kristo.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo my Samaritan ancestors worshipped God on this mountain.
Neno la Mungu linasema,
Abakurambere b'Abasamariya b'iwacu bahimbaza Imana kuri uno musozi. Worshiping, tuvuze akantu kitwa worship.
tunasema neno linasema kuabudu.
But you Jews say that Jerusalem is the place where we should worship God. Ariko mwebwe Abayuda
Lakini kwenu nyinyi Wayahudi mnasema kuwa Yerusalemu ndo fasi pazuri pa kuabudu.
muvuga yuko Jerusalem niyo hantu heza ho guhimbaza. Aya ni amajambo ya Yesu n'Umusamariya.
Haya ni maneno ya Yesu na Msamaria.
Umusamariya abwiye Yesu,
Msamaria anamwambia Yesu, sisi tuko na gisi tunavyovifanya.
twebwe dufise ukuntu tubikora. Ibaza umuntu atangiye kwigisha Imana ukuntu igiye guhimbaza,
Jifikiri mtu anaanza kumfunza Mungu gisi anaweza akamsifu,
ariko Yesu aramufasha
lakini Yesu akamsaidia akamwambia gisi wanavyosifu.
amubwira ukuntu bahimbaza. Bahejeje kuvuga ngo twebwe abasogokuru bacu
Wanamaliza kusema sisi wa babu zetu
ba worshipinga God.
walikuwa wanaabudu Mungu.
Bisigura ngo Imana bahimba
Inamaanisha Mungu ambaye waliyeabudu ni ya wapi?
ni iyihe? Kuko tuvuze worship
Kwa maana nyakati tunaposema kuabudu kwa Waingereza,
mu Bongereza, iyo jije mukuru
nyakati jishe mkubwa anapoingia
yinjiye bavuga the worship is an inter.
wanasema kuwa mwenye kuabudiwa anafika.
Terme ni worship.
Neno ni kuabudu.
Ariko kandi n'abasataniste
Lakini pia hata wasatanisti wanaabudu,
barahimbaza, abo bita devil worshiper. Devil worshiper, abahimbaza Satani.
wanaitwa wale ambao wanasifu shetani.
Ariko twebwe turiko turondera uwo dukwiye guhimbaza.
Lakini sisi tuko tunatafuta wale ambaye tunastahili kumwabudu.
Yesaya 40 umurongo 45.
Yesaya 40:25, ni nani anaambatana na wewe ili tuweze kumkamatisha pamoja na wewe?
Ninde ahwanye nawe kugira ngo tumugereranye nawe? Hadutangiye kuvuga Imana rero.
Hapo tunaanza kusema Mungu anasema sisi na wababu zetu tuliabudu Mungu katika huyo mlima.
Avuze ngo twebwe n'abasogokuru bacu twahimbaza Imana kuri uno musozi. Iyo Mana niyo tugomba kumva, kuko Imana zose ni nyinshi, ariko Imana yo gusengwa yitwa Kristo Yesu iragahezagirwa.
Huyo Mungu ndo tunataka kusikia, kwa maana miungu yoyo ni mingi, lakini Mungu wa kuombewa anaitwa Yesu Kristo, anapaswa kuinuliwa.
Mu gitabo cya Yesaya Igice cya 40, igice 40, umurongo wa 25.
Katika kitabu cha Sura yake 40, sura 40 mstari wake wa 20.
To whom can the Holy God be compared? Ninde yogereranywa n'Imana yacu?
Ni nani ambaye anaweza kalinganishwa na Mungu wetu?
Iyo winjiye mu nzu y'ukomeye kuruta abandi,
Nyakati unapoingia katika nyumba ya yule mwenye nguvu kuliko wengine,
utegerezwa kumwitondera kuruta ukuntu witondeye abandi,
unapaswa kukamata muda wa kutulia zaidi ya jinsi ulitulia mbele ya wengine, kwa maana umeingia mbele ya yule ambaye anazidi wengine.
kuko winjiye imbere y'uruta abandi. Aravuga ngo ninde twokugereranya nawe?
Hapa wanasema nani ambao tunaweza tukamlinganisha na wewe?
Ayo ni amajambo y'Imana.
Haya ni maneno ya Mungu.
Is there anyone else like him? Mbega mushobora kuba muzi umwe ameze nkawe?
Mnaweza kuwa mnajua umoja ambao yuko kama vile yeye,
Mbega hoba hari umuntu azi umeze nkawe?
piko yule ambaye anajua kwamba na mtu ambaye yuko kama vile yeye, huyo ambaye anaitwa yeye ni nani?
Uyo yitwawe ninde? Tasikia mamiaza rabu Yesu.
Ukumbi miazara mu Buyenzi.
Yesu sio Mungu.
Yesu si Imana, Yesu ni muntu kandi yari Umwisirayeli, ashaka b'umubembe, kikubwa ametuokoa.
Yesu ni mtu. Kwanza alikuwa Mwisraeli, akitaka awe mubembe, kazima yaraducunguye. So ninde yogereranywa nawe?
Nani ambaye anaweza kalinganishwa naye?
Uyo ni Jesus.
Huyo ni Yesu.
Yesu rero, Imana itagereranywa n'ikintu na kimwe.
Yesu sasa, Mungu ambaye halinganishwi na chochote, ndiyo Mungu ambaye tunakuja kuabudu.
Niyo Mana tujye kuworshipinga. Mbere na mbere jambo yari ariho,
Toka mwanzo neno alikuwepo, tena neno alikuwa pamoja na Mungu, tena neno
jambo yari kumwe n'Imana, kandi jambo ibyo kuba Imana ntiyabigizemo imyimenyerezo kugira ngo ibibe,
shakuwa Mungu hakujitahidi kupima pima ili viweze kutokea, alikutaniwa tayari ni Mungu.
yarabisanganywe. Bisigura ngo uvuga Joshua, uvuga ngo nitwa Joshua cyangwa ureke nitwa Joshua to.
Inamaanisha ukisema naitwa Joshua uache, niko tu Joshua.
Uvuze ngo ni Imana cyangwa si Imana, gusa aguma ari Imana.
Ukisema ni Mungu au sio Mungu, anabaki kuwa tu Mungu.
Kandi ntiyiteze amatora yanyu kugira ngo agume ku ngano.
Tena hataki mumchague ili aweze kubakia katika utawala.
Turacyako turondera ijambo vuta ku worship.
Tukingaliki tunatafuta neno la kusema kuabudu.
Harageze yuko ishengero rimenya yuko igihe ririko rirahimbaza,
Inafika nyakati kanisa lijua kwamba nyakati linapoabudu
riba ririko rirahimbaza Yesu Kristo.
linakuwa liko linamwabudu Yesu Kristo.
Ariko kubera ko dufise ukubaha kwinshi,
Lakini kwa maana tunakuheshimu kwingi, hatuwezi tukaanza mtoto hatujaanza sema baba yake.
nitwotangurira umwana tutaravuga papa we. Ariko umenye yuko papa we utari kugera umumenya iyo umwana atari gusenga.
Lakini ujue kwamba baba yake haungepima kumjua kama mtoto ungemjua.
Kandi ndatahura ko wize cours za division,
Tena na kubali kuwa umesoma kuru nyingi za division,
ariko ureke kugabura ibitagaburwa,
lakini acha kugabua vile ambavyo havigabuliki.
kuko yavuze ngo jewe na data turi umwe.
Kwa maana amesema mimi na baba tuko umoja.
Mumugabuye muca mumugira 0,5 parce que 1 divisé par 2 c'est 0,5.
Mkimgabula mnamfanya 0,5.
Zatalaba shataba. Turacariko turondera uwo dukwiye guhimbaza.
So kingaliki tunatafuta ule ambaye tunastahili kuabudu.
Cyo tuvuga ukuntu dukwiye guhimbaza,
Tupite tunasema kisi tutakuwa tunaabudu.
cyo twigendera.
Tupite tunajende.
Muri Apocalypse 19:20
Apocalypse 19:20
bavuga yuko batawe mu muriro,
wanasema kuwa wametupwa katika moto
abantu bose bahimbaje iyo shusho.
watu wote walioabudu hiyo sanamu.
Kumbe hari abandi bariko barahimbaza ishusho
Kumbe kuna watu wengine wako wanaabudu sanamu au wako wanaabudu kidudu.
cyangwa bahimbaza igikoko. Twebwe turi abantu kanaka, twagiye turakugwa ahantu kanaka.
Sisi tuko watu fulani, tulienda tunatolewa fasi fulani.
Bamwe bakuwe mu basambanyi bakomeye,
Wamoja walitolewa katika wazinifu wa nguvu, wengine walitolewa katika wafumu wa nguvu, wengine walitolewa katika wasanii wenye nguvu.
abandi bakuwe mu bafumu bakomeye, abandi bakuwe mu basani bakomeye. Association imwe yonyene
Asosiasio moja yenyewe ambayo inaweza ni ya Yesu Kristo.
ifise réussite ni ya Yesu Kristo. Genda ushinge association mwikati,
Nenda ukafanye association mukartie, utie ndani kahaba, utie kwa mfumo, utie kwa na mrozi, utie kwa pamoja na mwizi, utie kwa na bandi.
ushiremo umumaraya, ushiremo umufumu, ushiremo n'umurozi, ushiremo n'umusonga, ushiremo n'umubandi. Ejo mu gitondo uzosanga bajyanye nk'ibitunguru.
Kesho asubuhi utakutana wamekulana kama vile utuvitu.
Ariko yaradukusanyije hamwe atugira bamwe atugira.
Lakini alitukusanya pamoja akatufanya wamoja.
Salaba shataza. So bisigura ngo uyu Jesus
Inamaanisha huyu Yesu
yatuzanye dufise Ikitakaza rezo
Ukitizama huku unapoteza connection.
bisaba ko urondera connection
Inakubidi utafute connection hivi.
ukacwira bagutya.
Unaitizama hivi.
Araje hagati y'abandi bantu,
Akakuja kati ya wengine watu.
ariko muri abo bantu yinjiyemo
Lakini katika watu waliingia ndani,
aje guhimbaza Imana ifise ukuntu ihimbaza,
anakuja kusifu, kuabudu Mungu, yuko na gisi anaabudiwa.
kubera ko twese twavuye habi.
Ili sote tumetoka vipabaya.
Bamwe twahamagara imizimu kera,
Wamoja tuliita mizimu zamani, wengine ili uombe au tuingie mufili.
abandi kugira ngo dusenge cyangwa twinjire muri feelings twarajya ganja.
Tulikuwa tunavuta umoja.
Umwe wese n'ukuntu yabibayemo,
Mmoja mmoja yuko na gisi alivyoishi ndani, lakini anatuleta fasi.
ariko atuzanye ahantu bisigura ngo ari jewe ari wewe, nta n'umwe ashoboye kutwigisha neza
Inamaanisha ikiwa mimi, ikiwa wewe, hakuna hata mmoja anaweza kutufundisha vizuri jinsi tunaweza tukaabudu, isipokuwa yule ambaye tunataka kumwabudu.
ukuntu dushobora guhimbaza kiretse uwo tugomba guhimbaza. Nzaya kasea kazi. So uyo rero ndagomba kutwigisha kumuhimbaza.
Huyo sasa ndo anataka kutufunza jinsi ya kumwabudu.
Tumaze imyaka turi mu ishengero,
Tunamaliza miaka tuko kanisani, mtu anacheza asema ameabudu.
umuntu agatamba ngo nahimbaje. Tumaze imyaka turi mu ishengero, umuntu agakubita ijwi rya 60,
Tunamaliza miaka tuko kanisani, mtu anapiga sauti ya siasa,
haleluya, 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 niko ndahimba.
asema niko naabudu.
Reka nze.
Acha nikuje.
Thank you.
Murakoze.
Guhimbaza icyo turiko turaronde kandi nitwakironka tuca dutangura guhimbaza.
Kuabudu ndote tunatafuta tu, tena tukikipata tutakuwa tunaanza kuabudu.
Proverbe
Proverbe 14:31.
14:31, Imigani 14
Mezali 14 mstari wake wa 31.
31. Listen, listen this.
Sikiliza hiki.
Ngomba ndangirize ngaha.
Nataka nimalizie hapa.
Listen, listen. If you oppress poor people, you insult the God who made them. Niwabwira nabi umuntu w'umukene,
Ukifanyia vibaya mtu maskini,
uba uriko uragwana n'Imana yamuremye.
unakuwa unapambana na Mungu ambaye alimuumba.
Amen.
Amen.
Agaparti gakurikira.
Nakufuata.
But kindness shown to the poor is an act of worship. Kindness showing to the poor is an act of worship. Not a worship, but an act. Ngomba gusigura rero icyo bita act.
Nataka nitafsiri hicho ambacho hata.
Lasapa ya mazoa. Reka nugurure amplified.
Acha nifungue.
Tu amplifie gato, sivyo?
Tuweze kuamplify kidogo.
Muri amplified. Tugomba tujyagure.
Tuweze kulipanua kidogo.
Reka tujyagure. Amen.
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 He who oppressed the poor reproaches, mocks and insults his maker. Umuntu abangamira umukene
Ule ambaye anasumbua maskini anakuwa yuko anatukana, anatesa ule ambaye alimuumba.
aba ariko aratuka, abangamira uwamuremye. Niko bavuze.
Ndio kisi wanasema.
Ariko but he who is kind and merciful to the need honor him. Ariko umuntu yitwararika,
Lakini ule mtu ambaye anashughulikia,
umuntu ari muri besoin
mtu ambaye yuko katika shida, ntabwo ari uguhimbaza,
is not worship, is an act of worship.
ariko ni igikorwa cyo guhimbaza.
Abantu benshi baragize act of worship,
Watu wengi walifanya kazi ya kuabudu, lakini wakajifikiria kuwa wako wanaabudu.
ariko baza ko bariko bara worship. Act of worship,
Kazi chenye igikorwa cyo guhimba, igikorwa cyo guhimba
kitendo cha kuabudu kinakuonesha kama uko na abudu,
kirakwereka neza yuko uri kurahimbaza, ariko ntabwo ari uguhimbaza, kuko guhimbaza ni ikindi kintu kiri ku ruhande.
lakini sio njoo kuabudu, kwa maana kuabudu ni kingine kitu pembeni. Kindness shown to the poor
Igikorwa cyiza ukoreye umukene
is an act of worship.
ni igikorwa cyo guhimbaza, igikorwa cyo guhimbaza.
Act of worship. Alors tugiye ahantu heza rero.
Sasa tunaenda fasi pazuri,
Karabasha karaba zakatarabasha baya. Reka tugende.
acha tuende hapa, tunaenda kumalizia.
Aha tugiye kurangiza. Tugende muri Amplified Yohana 4.
Yohana 4
Tubandanye, turi kuri mirongo 20.
tulikuwa katika mstari wake wa 20.
Katubandanye murongo wa 21.
Acha tuendelee 21.
Jesus said to her, "Woman, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither in this mountain nor in Jerusalem." Ndumviriza madam.
Aseme sikiliza mwanamke, sikiliza Wakristo, nyakati zinafika pale ambao hautaabudu Mungu hapa kanisani, pale ambao hautaabudu Mungu chooni, pale ambapo hautaabudu Mungu kabare.
Umviriza abakristo. Igihe kirageze aho mutazohimbaza Imana ngaha mu ishengero, aho mutazohimbaza Imana muri toilette, aho mutazohimbaza Imana mu kabari. Bisigura ngo ikibanza ntacyo bitwaye, ikibanza ntacyo bitwaye, ikibanza ntacyo bitwaye.
Inamaanisha nafasi haijalishi, nafasi haijalishi, nafasi haijalishi.
Yumviriza madamu, igihe kiraje kandi icyo gihe cyashitse, abantu benshi bava hanze gutya.
Nisikilize mwanamke, nyakati zinakuja, tena hiyo nyakati imefika. Watu wengi wanatoka nje hivi, ndaje ndindira
I'm coming, I'm coming, I'm coming. Wait, I'm coming. Abahagaze ngaha ku muryango.
anakuwa amesimama hapa kumlango
Ah, we pumbavu, nitole utoto.
wakijunyurirukana jene shobora kukukura amenyo ndindira.
Mimi kutoa meno. Kwa kidogo. Hallelujah. Kubera ko yahindukiye inkomezi,
Kwa sababu amegeuza sura katika ukuta, anajua kwamba amefika nafasi ya kuabudu, lakini nyakati zinakuja
yibaza ko yageze mu kibanza cyo guhimbaza, ariko igihe cyaraje aho abahimbaza batazohimbariza mu bibanza.
za kuabudu.
Osaya bashata basama maindroza brahasaka, kuko mushobora kuva ngaha mwahi wibaza ko mwahimbaza,
Kwa maana unaweza toka hapo ukafikiri kwamba umeabudu.
uca ugenda hanze gutukana wibaza ko atari ikibanza cyo guhimbaza.
Unaweza unaenda nje unatukanana, unadhani sio nafasi ya kuabudu.
Twebwe no muri toilette turahimbaza.
Sisi hata chooni tunaabudu.
Sakaba ngomba guheza tujye twinjira mu gikorwa.
Nataka nimalize tu, tunaingia.
Zabarosha pazo. Umviza rero, Yesu aramubwiye you bace bashira accolade muri Amplify, Samaritans do not know what you are worshiping.
Sikiliza sasa, Yesu anamwambia wewe
Nimuzi uwo muriko murahimba.
hamjui yule ambaye mnamwabudu,
Aca ashira entre accolade, you worship that you do not comprehend.
muhimbaza ivyo mudatahura.
You worship what you do not comprehend.
Ati muhimbaza ivyo mutariko muratahura.
Ego muvuga ko muhimbaza, ariko muhimbaza ibyo mudatahura.
Ndiyo mnasema kuwa mnaabudu, lakini mnaabudu vitu ambavyo hamuvielewi.
Iyi ni Bibiliya ndiko ndasoma.
Hii ni Biblia nasoma.
We do know what we are worshiping.
Ntabwo muzi ibyo muriko, ntabwo tuzi ibyo, tunajua kile ambacho
We twebwe turazi icyo duhimbaza, twebwe turakizi. We worship what we have knowledge. Icya mbere, duhimbaza ibintu tuzi neza,
tunaabudu, vitu ambavyo tunavijua vizuri.
niko bavuga muri Amplify.
Ndio kisi wanasema sisi tunaabudu vya tunajua vizuri.
Twebwe duhimbaza ibyo tuzi neza. Devoir ya mbere yo guhimbaza, utegerezwa kumenya uwo uri kurahimbaza.
Devoir ya kwanza ya kuabudu, unapaswa kujua nani unamwabudu.
Reka ndababwire ko abantu benshi batazi Yesu bakiriye.
Acha niwaambie, watu wengi hawajui Yesu ambao walipokea.
Ndemeza ko abantu benshi batazi Yesu bakiriye,
Nakubalisha kuwa wengi hawajui Yesu aliyempokea.
kuko Yesu twakiriye ntatwemerera ko abantu badupfana, atwemerera ko tubakiza tubegereye.
Kwa maana Yesu tuliyempokea, hatukubali kuwa watu wakufe ili tuwapone tukiwa karibu nao.
Kuko Yesu twakiriye ntatwemerera ko tudisikita n'idayimoni,
Kwa maana Yesu tuliyempokea, hatukubali kuwa tufanye upishi na pepo, lakini anatukubalia kuamuru mapepo,
atwemerera gutegeka dayimoni. Avuga ngo we worship, duhimbaza uwo tuzi.
kuabudu yule ambaye tunamjua.
Zalipo sampizo kalizo mahisoka lempusa maluzata mama sataya bashata makala basata baya kalemo sataya.
Amen. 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 Amen.
Listen, listen. Listen. We worship that we have knowledge and of knowledge of what is and understanding. Et la Bible déclare, mon peuple périt par la manque de connaissance.
Bibiliya iravuga abantu banje barahona kubwo kubura kumenya.
Ntushobora kuba inshuti ya perezida
Hauwezi ukawa rafiki wa rais.
uca utinya convocation ya nyumba kumi,
Tunaogopa convocation ya nyumba kumi,
ariko bisaba yuko umenya ko perezida ari perezida,
lakini inakuomba kujua kwamba rais ni rais, ni commandant suprême.
il est le commandant suprême. Naho yoba atazi kurasa, ni umukuru w'abasirikare bose bize kurasa.
Hata kama hajui kurasa, ni mkubwa wa askari wote.
So ni gute ushobora kwirigwana n'Imana
Sasa ni aje unaweza ukashinda na Mungu afu utetemeka usiku eti mchawi amekutembelea?
ucujugumira mu ijoro ngo umurozi arakugendera? They don't know what they worship.
Ntabwo tuzi icari cyo guhimbaza.
Imyaka tumaze mu ishengero,
Miaka ambayo tulimaliza kanisani, tungekuwa tunajua Mungu tunayemwomba.
twari kuba tuzi Imana dusenga, na murozi n'umwe yari kuba akiri mu ikaritsiye aho tuba.
Hakuna mchawi hata mmoja angekuwa kingaliki mkatie kwetu.
Soit bari gukizwa cyangwa bagapfa.
Inawezekana wangeokoka au wakafa.
Nimutsitawe.
Msikwaziki.
Imana usenga nivuga ngo umurozikazi ntakabeho,
Mungu ambaye unaomba ndiye anasema kuwa mchawi asiwezi kuishi.
ucuvuga ngo turi mu gihe cy'ubuntu,
Unasema tuko katika nyakati ya neema.
reka nabe Imana ibazigame.
Acha nao pia Mungu awalinde.
Imana niyazigama abarozi, menya ko izo bibazigamiye hejuru y'amabati yawe.
Mungu akilinda wachawi, ujue kwamba atawachungia juu ya mabati yako.
Listen, the Bible says, Bibiliya ivuga ngo umurozi ntazobure kwicishwa amabuye.
Biblia inasema aseme mchawi asikosi kupikishwa au kuuiwa na majiwe.
Yesu atavuga ngo ni jewe buye ry'imfuruka.
Yesu akasema aseme ni mimi jiwe.
That will be kill them in Jesus' mighty name.
Amen.
Mukanya tugiye guhimbaza.
Katika mida tunaenda kuabudu.
Kazata la jata ya.
Amen.
Kazentele kosa braha.
Amen.
Ingorane zitatu nasanze mu ishengero.
Tatizo tatu nimekuta kanisani.
Nasanze umugwi w'abantu
Nimekuta kundi la watu matajiri wako na katu visa, lakini hawajui pale ambapo wanachomolea pesa.
b'abagwizatunga bafise carte visa ariko batazi aho bacomorera amafaranga. Deux, nasanze umugwi w'abantu bafise amadispensaire ariko batazi ukuntu benjekta amashinge mu bantu.
Cha pili, nimekuta kundi la watu wako na madispensaire, lakini hawajui kisi wanatia mashindano mu watu.
Jewe nari umusani, mvuye mu isi ninjiye mu ishengero nsanga bariko baravuga mu izina rya Yesu abarwayi barakira.
Mimi nilikuwa msanii, nilipotoka dunia nikaingia kanisani nikakuta wanasema katika jina la Yesu wagonjwa wanapona.
Ndatega ugutwi.
Nikatia masikio.
Bahejeje kwigisha ngenda kurondera umuntu agwaye.
Walipomaliza kufunza nikaenda tafuta anayegonjwa.
Ugwaye iki?
Unagonjwa nini?
Ngo ngwaye ngaha.
Na ugua hapa.
Rindira gato.
Ngoja kidogo.
Mu izina rya Yesu utapona tu.
Katika jina la Yesu urakira.
Utapona tu. Kwa jina la Yesu.
Urakira tu. Ni izina rya Yesu.
Na verse biblique narizi.
Sikuwa najua verse biblique hata moja.
Ariko nari maze kumva ko mu izina rya Yesu abantu bakira.
Lakini nimekuwa nimeshasikia kama katika jina la Yesu watu toka wakati nilipookoka hawakuniambia kuwa nakutana na Yesu.
Kandi jewe umunsi nakijijwe ntibambwiye ko nzohura na Yesu, bambwiye ko nakiriye Yesu.
Waliniambia nimempokea Yesu.
So uwo wakiriye muragendana.
Wewe ule ambao unapokea mnatembea pamoja.
So ingorane ya gatatu ni kubera ko igihe natangiye gukiza abarwayi mu izina rya Yesu,
Tatizo ya tatu ni kwa sababu nyakati nilipoanza kuponya wagonjwa katika jina la Yesu, wale ambao wanasema Yesu walisema niko Freemason.
abavuga Yesu bavuze ngo ndi Freemason. Ça c'est vraiment la honte. Abantu bakira mu izina ryanjye.
Watu wanaponya kwa jina la nani?
Ingorane ya kabiri ya nyuma, ingorane ya nyuma ni mwese muremeza
Tatizo ya mwisho, mwe wote mnakubalisha
mubonye imodoka izimvye ikomeye cyane hano,
mkiona gari ya bei zaidi, expression ya kwanza ya 90%, aseme ni Freemason kweli,
expresso ya mbere ya 90%, ikivuga ngo aho ni Freemason we, kuko bafise confiance kuri shetani kuruta.
kwa maana wako na confiance kwa shetani kuliko kwa Mungu.
Ni gute mwakwemera yuko ugiye ikuzimu akora ibikomeye,
Niache unaweza ukakubali kuwa wakwenda kuzimu wanafanya vikubwa,
ukananirwa kwizera ko uwuba mu ijuru uyokora ibikomeye cyane?
hapo unashindwa kuamini kuwa wa mbinguni anaweza fanya vikubwa zaidi.
Yesu avuga ngo twe duhimbaza uwo tuzi.
Yesu anasema sisi tunaabudu tunajua,
Listen, twebwe duhimbaza uwo tuzi,
sisi tunaabudu ambaye tunamjua, tena nyakati tunamsogelea, tunajua vizuri kuwa tunasogelea jibu.
kandi iyo tumwegereye tumenya neza ko twegereye solution, ko twinjiye ngaha, nitwasohoka ngaha ufise ugutahura, Uburundi bwose buratabagwa ku bwawe in the name of Jesus.
Bwana, tumeingia hapa, tukitoka hapa uko na kuelewa kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Yes.
Yes.
Okay. Ni bande bize addition? Guteranya mwese mwarabyize. Baffle guteranya baffle
Bafre kuongeza bafre zinakuwa bafre mbili,
égale baffle zibiri. Bigutanga baffle ntoya guteranya baffle
bafre ndogo Jumlisha bafre kubwa.
Bacavuga ngo ni baffle zibiri.
Wanasema ni bafre mbili.
Yego, umunsi natera banteranije na madamu wanje twabaye umubiri.
Nyakati walinijumlisha pamoja na mke wangu, tume tunakuwa mwili mmoja.
N'igihe banteranije na Yesu twarabaye.
Na nyakati ambapo tupatanisha na Kristo tulikuwa mwili mmoja.
Ntumbwire ngo ni baffle ngufi na ndende.
Usiniambie kuwa ni bafre fupi na ndefu.
Résultat ni deux baffles.
Resulta ni bafre mbili.
Izataye amajo. Jesus aracyavuga tumumvirize.
Yesu angali anasema tumusikilize.
For after all, salvation come from the Jews. Agakiza gaturuka mu Bayuda, ariko avuze. A time will come. However, indeed it's already here. Igihe kizoza.
Nyakati inakuja.
Kwanza turekane n'akazoza.
Acha tuachane na vinavyokuja.
Ahubwo twinjire mu kubu.
Lakini acha tuingie kwa sasa.
Ivyo bihe vyamaze gushika.
Hiyo nyakati imeshafika.
When the true Masampa
Aho abahibaza pale ambapo wanasema huku mo amplify
ahantu bavuze true muri Amplified bavuze ngo genuine, abibwina.
wandani, ndio
Yes, niko bavuze muri Amplified, genuine, true, ab'ukuri nyabo.
wandani ibina, wale wa kweli kikweli.
Worshipers, niryo jambo worship kongerako ers.
Ni ile neno wanaongeza iko AAS, ARS.
Ariyo charpente na charpentier. Let me come. Sasa washa. Mwitegure, tugomba kuguruka. Are you ready to fly?
Muriteguye kuguruka, muriteguye kuguruka,
Are you ready to fly? Ariko tugomba tuguruke dutahura.
lakini tunataka turuke, tunaelewa.
The true worshipers will worship the Father
Abahimbaza mukuri bazohimbaza Data mu mpwemu no mukuri,
in spirit and in truth. Entre parenthèses, in reality.
mukuri.
Réalité ni grand frère w'ukuri. And the Father is, listen, listen, and the Father is seeking just such people. Si twebwe turondera Imana.
Sio sisi tunamtafuta Mungu.
Abahimbaza mu mpwemu no mu kuri.
Wale ambao wanaabudu kwa roho na kweli, ni Mungu ndio yule anayewatafuta.
Ni Imana iriko irabarondera. Ushobora kuva mu bantu barondera Imana,
Unaweza toka katika watu wanatafuta Mungu,
ugacika umuntu aronderwa n'Imana.
tu kutafutwa na Mungu.
Ushobora kuva mu bantu barondera Imana,
Unaweza toka kwa watu wanamtafuta Mungu, unakuwa mtu ambaye anatafutwa na Mungu.
ugacika umuntu aronderwa n'Imana. Kuko igihe kirashitse, kandi ngiki cyashitse, abahimbaza by'ukuri bazohimbaza Data mu mpwemu no mu kuri.
Kwa maana nyakati zimefika, tena ndo hiki wale wenye kuabudu wataabudu Bwana kwa roho na kweli.
Abo Imana iriko irabarondera.
Ao Mungu yuko anawatafuta.
Nimba Imana iri mu gisagara ubu,
Kama Mungu yuko mjini kwa sasa, akuja kurangua mambo,
ntiyaje kurangura amavoka, ariko arondera abariko baramuhimbaza mu mpwemu no mu kuri.
lakini yuko anatafuta wenye kumwabudu kikweli.
Zarabosha raboza, mwicare, mwicare, mwicare. Kalasa talaza ka.
Amen.
Listen, bavuze ngo abahimbaza mu mpwemu no mu kuri.
Wanasema wanaabudu kwa roho na kweli.
Ariko ikintu tuvuga ngo
Kuna vitu tunasema eti nyakati napoomba kwa lugha nakuwa niko naabudu.
iyo nsenze mu ndimi ngo mba ndiko ndahimbaza. To pray in tongue,
Kusenga mu ndimi inamaanisha kuomba, kuomba.
that means gusenga. Gusenga nayo si worship, ni act of worship.
Na hiyo sio kuabudu, lakini ni kazi ya kuabudu.
Tucamumbaza rero worship ni iki?
Mnataka niuliza sasa kuabudu ni nini?
Uzi ukuntu ari ibyo aririmba?
Unajua si waimbaji wa neno
I worship you, I worship you. Aratubwiye ko ariko araworship.
anatuambia kwamba anaabudu, inamaanisha viko vinakuia ndani.
Bisigura ngo biriko birabera indani. Twaravuze twese ngo kuririmba no kuworshipinga.
Tulisema sote ya kuwa kuimba ni kuabudu.
Kuririmba ni act of worship.
Kuimba ni kazi ya kuabudu, kwa maana hata Kidumu anaimba.
Kuko na Kidumu araririmba. Ngomba kurangiriza.
Nataka nimalizie hapa.
Kindness showing to the poor is an act of worship. Ni igikorwa cyo guhimbaza.
Ni kazi ya kuabudu.
Ego.
Ndiyo tunafika fasi pazuri sasa.
Tugeze hano rero heza. Qu'est-ce que c'est alors worship?
Guhimbaza none ni iki?
Nturirimbe.
Usiimbe.
Uce wibaza ko uriko uraworshipinga.
Tunafikiria kwamba uko na abudu, lakini kwa nyakati unaimba ubakie huko unaabudu.
Ariko mu mwanya uriko uraririmba, ugume worshiping.
Bisigura ngo rero worship is a feelings.
Inamaanisha kuabudu ni ibintu wumva muri wewe.
Ushobora kwimanifesta uko ushaka.
Unaweza ukavimanifeste kisi unataka.
Ushobora kugira gutya.
Unaweza ukafanya hivi.
I manifest my feelings.
Hapa niko naonekanisha venye najisikia kindani.
That means worship is a feeling.
Inamaanisha kuabudu ni vile ambavyo unavisikia ndani.
Umuntu ashobora kuririmba kandi atariko ara worship.
Mtu anaweza akaimba na haiko anaabudu,
Aba ni wewe, ni wewe baba, ariko mu mutima
lakini mroho vichumba vimewiva.
ibijumba vyahiye. Yes. Kuko worship is from inside.
Kwa maana kuabudu ni vitu vimeriki.
Paulo aravuga ngo iyo nsenze mu ndimi,
Paulo anasema nyakati ninapoomba katika
impwemu yanje iba iriko irahimbaza.
roho yangu inakuwa iko inaabudu.
Kumbe gusenga ni act, guhimbaza kubereye Imana.
Kumbe kuomba ni kazi tu ya kuabudu.
Sina ngo muracha kwibaza ngo gusenga mu ndimi niko worshipinga. No.
Mtu anaweza kuomba kuomba mlugha ndo kuabudu.
Ni act supérieure ya worship.
Ni ate ya juu ya kuabudu.
Gusenga mu ndimi nico cya mbere cyerekana yuko impwemu iriko irahimbaza,
Kuomba katika lugha ndio cha kwanza kinaonyesha kuwa roho iko inaabudu, lakini sio kuabudu.
ariko siko guhimbaza. Imana yandugise kugutandukanya ibintu act na worship.
Mungu amenituma nikutofautishe kazi.
Worship is a feeling.
Kuabudu ni kujisikia kindani kuliko kwiyumvira, piko kuheshimu.
Muri iyo feeling harimo kubaha. Listen, listen. Pala pelo pa pa champes.
Amen.
Leko sapalazo yake. Are you ready to receive?
Amen. Muriteguye kwa mnajitayarisha kupokea waimbaji.
Muriteguye kwakira abaririmbyi twinjira rero. Muriteguye kwakira abaririmbyi twinjira.
Mnajitayarisha kupokea waimbaji.
Umaze kumenya ko
Unapojua kuwa kuimba ni kazi,
kuririmba ari act. Act ni tendo.
tendo,
No gutamba ni tendo.
na kucheza ni tendo,
No gufasha abakene ni tendo.
na kusaidia masikini pia ni unafanya haraka kwenda katika.
Uca wihuta muri Bible. Uca usoma umuryango uvuga ngo
Una mtu anasoma hivi anasema,
harakavumwe ukorera Imana mu ntege.
alaniwe anayemtumikia Mungu kwa udhaifu.
Mu ntege nke.
Kwa udhaifu inamaanisha
That means niba worship is acting and niba singing is acting,
kama kuabudu, kama kuimba ni tendo, inaniomba nivifanye na kwa maana ni kazi tena inaonekanisha kuwa niko na abudu aliyekuwa ndani.
bisaba ko ndabikora n'inkomezi, kuko ni igikorwa ndiko ndakora kigaragaza yuko ndiko ndaworshipinga the one who is inside. Dawudi nivyo yatahura,
Daudi ndo venye aliamini,
nico gituma yatamba atisigariza.
ndio maana alicheza pasipo kuja.
Umaze kumenya ko gutamba ari igikorwa cyo guhimbaza,
Unapojua kwamba kucheza ni tendo la kuabudu, ntushobora kwitambisha gutya.
hautajichezesha hivi. Mu kanya gato mugiye kubona dutanguye kukanyukura.
Katika muda kidogo mnaenda kuona kisi tunanyukua.
Umaze gutahura ivyo,
Unapomaliza kuelewa hayo,
nuza kuririmba utari kuririmbisha ivy'indani vyo,
hautaimba, hauko unaimba na vya ndani vyote,
kuko uraza kwemera wese usokoroke
kwa maana utakubali wote utoke ili umani venye vinakujaa ndani.
kugira ngo umanifeste ibiriko birakuzura. Nuza kwisigariza akantu na kamwe,
Hautajiachia kwa kitu hata kama nuza kugira udufyeri.
au utafanya mu mafyeri kama tukatika utakatika. Hase acting. That means if you act, you must act very well.
Inamaanisha unapofanya tendo ifanya kutosha na kuonekana.
Zarakashataya shoka cyangwa proskunesis ni igikorwa cyo kugira gutya,
Ni kazi ya kufanya hivi.
kandi abunamirwa bose si Imana gusa,
Tena wanaounamiwa wote sio Mungu,
n'abaganza barunamirwa.
na wakutawala wote wanaunamiwa.
Nibagira gutya
Unapofanya hivi
ntibarangije kuworshipinga,
haujamaliza kuabudu, lakini unapofanya hivi, mimi nashuka.
ariko nibagira gutya, jewe nciye bugufi, urahambaye cyane.
Wewe ni mwenye nguvu sana, sababu ninaunamisha kichwa chini.
Igituma nunamise umutwe hasi, waragiriye ubuntu umbamo,
Umenitendea neema ukaishi ndani yangu, lakini hata ungelifanya tabia yako ningekuwa niko safi.
ariko nawe wari kugira itapi yawe nari kuba ameze neza. Amajambo navuze nariko ndakubwira my feelings.
Maneno niliyasema nilikuwa nakwambia vinatokea kwa ndani.
That means worship
Inamaanisha kuabudu ni kintu Kiri indani.
is a feeling. Quelque chose intouchable qu'on manifeste dans les touchables par les actes que nous faisons.
Ni ikintu udakorako ariko gishobora kugaragara bivanye n'ivyo uriko urakora.
Amen.
Amen.
Nimba rero kuririmba is an act of worship,
Kama sasa kuimba ni tendo la kuabudu, usiimbe na udhaifu.
nturirimba n'intege nke. Nimba gutamba ari act of worship,
Kama kucheza ni tendo la kuabudu,
ntuactinge mu ntege nke.
usifanye na udhaifu.
Iminsi 3 nari nicaye muri retraite,
Siku tatu nilikuwa na keti mretre,
natangaye Imana iriko iranganiriza no kuri iyi,
nilishangaa Mungu alikuwa ananizungumzisha kwa hivi, akanikubalisha,
aranyemeza. Abamvuga bose nibo bariko barampimbaza.
akanambia kuwa wanaonisema wote hawakuwa wako wananiabudu.
And the Bible say abantu banyemezesha iminwa yabo gusa,
Kani Biblia inavuga watu wananikubalisha midomo yao tu, lakini roho ziko mbali yangu.
ariko imitima iri kure yanjye. Kandi je sinari nkeneye iminwa yabo y'abarushwe,
Tena mimi sikukuwa nahitaji midomo yao, nilikuwa nahitaji roho zao.
nari nkeneye imitima yabo. You get it? Biko rumvikana.
Yanaeleweka?
N'ubu ndiko nda worshiping.
Na hivi niko na abudu, ndio
Ego. Ndiko mvuga ubutumwa, ndiko nda worshiping.
niko nasema mahubiri, niko na abudu.
Ni act of worship rigaragaza ko ndiko ndashyira hejuru Jehova.
Ni tendo la kuabudu, inaonekanisha kuwa niko natia juu Jehova kuva huu
So from now, ndakukuye mu badahimbaza, ndakwinjije mu bahimbaza Jesus name.
mwenye kuabudu.
Dushyire ibiganza hejuru 1 minute only.
Tutie mikono juu dakika moja tu.
Nizera ko ncamake bakora rero ngaho cyane nka Livingstone hariya.
Na napokea wapendwa, wamenionyesha kuwa na napokea Livingstone.
Bakundwa, banyeretse ko ncamake ya Livingstone. Murahiriwe kuko atahimba ibi ndiko ndavuga bigira muri pratique.
Hivi vinasema ananionyesha kwa
Mbese Yesu ibiganza hejuru.
Tia mikono juu.
Mana,
Mungu,
igituma haboneka evolution ya Freemason partout,
sababu panaonekana evolution ya Freemason fasi yote, ule ambao wanamtumikia
uwo bayoboka bamukorera n'inkomezi zose.
na.